Sir, if you follow God, kama mtu anaweza kuwa na ujasiri kama huo kwa kupewa masharti na mwanadamu, je, kama umefuata masharti ya Mungu utakuwa you know what I'm talking about.
Oh, yes.
Paulo anafika mahali wanamwambia, wewe leo tunakuwa, anawaambia sikizeni, kabla mniue nina injili nataka kuhubiri.
Amen.
Yesu huyu mliomsulubisha, mkamuua msalabani, mkamweka kaburini, alifufuka baada ya siku 3, akatembea kati yenu siku 40, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, anatuombea.
Oh, yes. Amen. Amen. Amen.
Amenituma niombe na ninene na nyinyi kwamba yeye alikuja kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Amen.
Yeye ndiye suluhisho la dhambi. Yeye ndiye baba wa mataifa.
Amen.
Yeye ndiye mtu wa uzima.
Amen.
Wanamkamata, wanapiga, wanapiga, wanamwacha wamemmaliza. Anasema kale kamjinga tumefanya nini? Kesho yake wanakutana naye kwa soko.
Amen.
Wanasema na hii mtu tuliua, mbona bado anatembea? Kuna vile unajuana na Mungu. Biblia inasema mjue Mungu sana, ndipo mema yatakapokufuata, ndipo utakavyokula mema.
Amen.
Watu wanaojua Mungu wao, Danieli 10:31, kwamba watafanya mambo makubwa.
Oh, yes.
Kuna mtu unapojuana na Mungu wako, anayejuana na miungu hakuwezi, anayejuana na majini hakuwezi. Yaani unatembea chini ya uwepo wake. Mungu akamwambia Ibrahimu, nimekujaribu kwa hili, nikaona umepita. Nimekujaribu la mtoto, nimeona umepita. Nilikuitisha Isaka, ukamleta full full. Ninakuapia kama Mungu, nitakubariki kila time. Yeyote anayekuinukia nitamuinukia. Yeyote atakayekulaani nitamlaani. Yeyote atakayekubariki nitambariki. Baraka za utiifu. Kuna watu leo unajenga mtaji wa kutii. Wakati unatii, shetani anakuogopa. Wakati unatii Mungu, magonjwa yanakuogopa. Wakati unatii Mungu, uchawi unashikwa mateka. Wakati unatii Mungu, watoto wa kimiujiza wanazaliwa. Wakati unatii Mungu, watoto wanapita mitihani. Wakati una